Asanteni Kathangeri Muriaro, hamjambo? Embu hoye! Ai, kwani leo ni mumetoka kila mtu kwa nyumba? Wangapi wanafurahi kutuona? Unaweza mkanipa Wiper, Wiper. Basi kwa sababu hatutaki kufunga njia, tutaongea kwa haraka zaidi. Kwanza ni furaha kuwaona nyinyi. Nataraji kwamba zote mmeenda kanisani, kwa kanisa na kuomba. Wangapi walienda kanisani kwanza? Asanteni. Tuko hapa na ndugu Eugene Wamalwa wa chama cha DAP Kenya. Tuko naye pia Mwangi wa Iria, tuko na seneta wa Kitui Wambua, tuko na mjumbe wa Kathiani, minority leader kwa bunge anaitwa Robert Mbui. Tuna huko nyuma mheshimiwa mbunge wa Matungulu.
Dada, rudi nyuma kidogo.
Kwa hivyo asante. Asante sana. Well done. Basi ili unajua nilienda Meru. Hapa kuna Wameru, kuna Wameru waliimba Kanyere Kainagwa Nemwene. Basi kwa kifupi, hatutaki kufunga barabara. Hebu nyamaza kijana. Tuna furaha tele kuwaona nyinyi watu wa Embu, watu wa Runyenjes, na tunasema tafadhali tengeneza hiyo barabara wapite pole pole. Tuna furaha sana kuwaona na kuwatembeleeni leo. Ujumbe wetu ni kwamba Kenya inazidi kuumizwa na serikali ambayo inajiita Kenya Kwanza, ambao hawaamini katiba yetu. Kumbukeni wakati mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, uchumi wa Kenya ulikuwa marudufu, lakini sasa tulikuja watu wakadanganywa, wakaambiwa kwamba mkituchagua vijana mtapata kazi, bodaboda mtapata zingine hata za stima. Mumeona bodaboda ya stima huku? Wangapi wananisikia? Asante. Kwa hivyo tunasema siasa za udanganyifu zimefika kikomo, na tumekuja kuambieni bado kuna hope, kuna tumaini. Matumaini ni kwamba sisi wanaazimio la Umoja wa Kenya tuko sawa. Ingawaje umesikia Raila anaenda kufanya kazi huko Addis Ababa, bado sisi tuko, ama sivyo? Ama sivyo? Wakisema baba anaenda, msema Uncle Steve bado yuko. Si namna hiyo, wangapi anasema Uncle Steve yuko? Na mjue sisi kama mkoa wetu wa Mashariki kutoka Isiolo, Marsabit, Embu, Meru, Makueni, Kitui, Machakos, ndiyo ilikuwa Eastern Province. Wakati wazee kama Jeremiah Nyaga walikuweko, ndio walitufunza kazi. Kusema kweli, kama sio siasa ya ukabila, Nyaga angekuwa hata president wa Kenya. Lakini wakati umefika, pengine mkijitahidi, watu wa Eastern Province mnaweza kutoa mmoja wenu mkasongesha mbele. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Alafu kwama hiyo kitu yako bwana. Unafanya utoe ushuru ndio ujengee watu wengine manyumba, na hiyo manyumba sio ati utapata automatic, haijulikani. Ni watu wanapokonya, wanarokota pesa zetu, pesa za raia ambao hawana kazi, pesa za raia ambao wanajaribu amba hata kujimudu kimaisha. Kwa hivyo tumekuja kuambia kwamba bado tuko, hata kama baba anaenda Addis Ababa, kina Wamalwa, kina Kalonzo, kina Mwangi wa Iria tuko, na tunataka mjue kwamba vile tunawaona hapa, mnataka turudi wakati kwanza tuwaambie mujue kwamba maandamano haki yetu. Mnasikia wananchi waliandamana Nairobi, mimi na Eugene karibu tuliuawa. Raila alipigwa risasi 9.
Na huku yule Raila alikuwa amesema yeye ni mganga, sasa ameshikamana na Ruto. Gachagua amebaki peke yake huku. Unasikia? Gachagua alikuwa akisema Raila akienda Ikulu atatoa suruali ya ndani aweke juu kwa kichwa. Wangapi wanataka kuombea huyo jamaa ili awe aliwe na siasa ya Kenya? Kwa hivyo tunafurahi zaidi. Wangapi wako tayari kujiunga na Azimio ndio tumalize ukabila Kenya hii? Wangapi?
Embe.
Asanteni, ngoja.
Mnajua hiyo pia? Mjipigie makofi jamani. Sasa leo tuko hapa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, gavana wa Iria, senators na wabunge. Lakini tuna ndugu zetu hawajafika hapa kwenu, lakini wametutuma na salamu, akiwemo Baba Raila Amolo Odinga. Mmepokea? Akiwemo Uhuru Muigai Kenyatta. Mmepokea? Mama wetu Martha Wangari Karumeru, Muna Peter kwao wameongeza mambo ya avocado, wanaongeza ushuru. Nataka mwenyewe awaambie na mjue tuko pamoja. Baba akienda AU, mjue wanaazimio timu bado iko imara, tuko pamoja. Sasa nataka Bwana Wa Iria wasalimu, sababu tumefunga barabara, na nikienda Western nipeleke salamu zenu. Pia mimi nawacha salamu zangu hapa. Si mnajua Cecily Mbarire? Si ni gavana wenu? Yeye alituhepa, tulikuwa naye na Uhuru Kenyatta. Akasema eti watu wa mlima, sababu Uhuru amesalimiana na mganga, watu wa mlima wamehepa, wameenda upande ule mwingine. Juzi tumeona yule mkubwa wa Cecily Mbarire, boss wake wa UDA, anasalimiana na huyo mganga ndani ya ng'ombe. Leo nawaambia, mkiona Cecily Mbarire muulize sasa, Ruto amesalimiana na mganga, sasa kutakuwaje? Mtampa hiyo habari? Mtamuuliza? Sisi hatutaki siasa ya chuki. Walipaka Raila matope mlima huu wakamwita mganga. Sisi pia tulifanya huko kuita mwenzetu ati mwizi. Sasa hiyo sisi tumesema tunataka siasa ya kutoza ushuru ikwishe, Wakenya wapate maisha nafuu. Mwangi wa Iria, karibu uongee na watu wako.
Andũ aitũ a Embu mũrĩega? Mũrĩ alo? Nĩ mwageithio mũno nĩ andũ a Mũrang'a, nĩ mwageithĩka. Mimi ni jirani yenu na gũtuĩkaga wa mũhaka nĩekaga atĩa? Nĩekagwo atĩa? Eh? Nĩ atahagĩrio. Ithuĩ twĩ Mũrang'a he kaũndũ tuonete na ndĩroiga no nginya njũke ndĩmwĩre.